Egypt. Anaitwa Paul Onyango.
Akizungumza katika mkutano wa kimataifa wa kuimarisha masuala ya uvuvi bora na kilimo na mfumo wa biashara ya uvuvi uliofanyika hoteli ya Zanzibar Beach Resort, amesema kuimarika kwa uvuvi nchini kutapanua soko la kimataifa kwa kuongezea kipato wavuvi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Hamadi amesema umefika wakati kuzungumzia masuala ya bahari ili kuendeleza uvuvi nchini.
Afrika tumekuwa wakati mwingi tunazungumzia kilimo, kilimo, kilimo. Sasa umefika wakati vile vile tuzungumzie blue economy, tuzungumzie bahari, tunavuna nini katika bahari kuendeleza wa Afrika. Hiyo ndio ajenda kubwa ambayo tumeiaddress sisi na wenzetu wameipokea, na nafikiri wataweza kuidiscuss na hatimaye solution.
Mkuu wa kitengo cha masuala ya wanyama kutoka Umoja wa Afrika, Dr. Simple Novala, amesema kukosekana kwa taarifa ya masuala ya uvuvi kunachangia kubadilishana taarifa kutoka nchi zenye mwingiliano wa masuala ya uvuvi. Mkurugenzi wa mifugo na uvuvi Zanzibar, Musa Abudu Jumbe, na mkurugenzi msaidizi maendeleo ya uvuvi Tanzania, Bibi Fatma Sobo, wamesema mkutano huo utatoa fursa kwa Watanzania kuwanufaisha katika masuala ya kitaalamu katika kupiga hatua zaidi.
Kwa hivyo ina maana kile kitachotoka kwenye mkutano huu kitawanufaisha wale ambao sasa hivi wanafanya kazi au watakuwa wanahudumia ule mradi wa vifaranga kupata ile misingi ya kitaalamu, kwa maana ya taaluma na kwa maana ya yale masuala muhimu na nyeti yanayobidi sasa hivi yawe yanafahamika ili kuendeleza sekta hii ya ufugaji.
Itakuwa ni somo kwetu, tutasoma mambo mengi na tutapata mengi kutoka katika mkutano huu. Kwa mfano, tunapotaka kuanzisha hiyo Center of Excellence itatusaidia sana kwa sisi, kwa sababu kama wanavyosema watu wengi kwamba bado utaalamu katika fisheries haujawa mwingi kwa sababu wale expert ni wachache.
Mkutano huo ulioandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa mashirikiano na Umoja wa Afrika umewashirikisha nchi 21 za Afrika na Ulaya zikiwemo Ufaransa, Marekani na Uingereza. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.